Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyoweza kukwambia kwamba bado tupo na ni salamu za Idi au na masala mazima ya Idi. Nimetokea Davis Corner na hapa nipo maeneo ya Chihota, na huu ni karibu kabisa na msikiti wa Irshad. Hapa ni msikiti wa Irshad maarufu Chihota, na hii ni ofisi ya Masjid Irshad. La khaira fi kathiri au sema min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a marudati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima. Ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh hapa, Sheikh Saidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Saidi, leo ni siku ya Idi na una nini cha kuambia Waislamu siku ya leo?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Cha kuambia Waislamu leo ni siku ya Idi, na kikubwa mno watu washerehekee Idi kwa amani na usalama, na vile vile wafate mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama alivyoelekeza. Wasiingie kabisa katika majambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, kwa sababu siku ya Idi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumwasi Mungu siku hiyo basi sawasawa amemwasi siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni vizuri kupita katika misingi ya sheria katika kufanya sherehe za Idi, kufurahia, kufanyaje, basi ni vyema ukapita katika misingi ambayo inayokubalika, Allah anaikubali, kuliko kuingia katika mambo mengine ya ovyo ovyo, ni kujitafutia balaa na kujitafutia matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa shekhe, labda sehemu gani, kuna sehemu zozote labda mmeandaa? Maanake vijana wanafikiria kwenda bichi sasa, watu wakafanya maasia huko, maanake wanaona wao ndio sehemu ya kwenda kufurahi. Je, Uislamu unatuelekeza vipi kusherekea? Na kama viongozi mnawaongoza vipi vijana? Kuna sehemu maalum mmeziandaa kwa ajili ya kusherekea kwa watoto ili wasitambae mitaani na kwenda kwenye sehemu kama hizo?
Alhamdulillah, maandalizi mengi yanafanywa na viongozi. Kama hivi imeandaliwa baraza la Idi ambalo litafanyika kule maeneo ya Gongo la Mboto pale msikiti wa mwisho Gongo la Mboto mwisho, baraza la Idi pale, na mashehe mbalimbali watakuja. Lakini matamasha vile vile mengi yameandaliwa andaliwa, kama mojawapo katika eneo letu la Tandika hapa kama ulivyotuona, imeandaliwa tamasha la Idi katika viwanja vya Bandari. Pale alhamdulillah michezo mingi itakuwepo ya kucheza watoto, pamoja na vile vile itakuwepo mambo ya mashindano mashindano kwa watu wazima na watoto, treni ya umeme wanatarajia wenyewe kama waandalizi walivyosema, sijui mpaka farasi atakuwepo pale, watu walikuwa wanakimbizana na farasi. Kuna michezo ya kuvuta kamba, kuna michezo ya watu wazima, kwa watu wanaume kukuna nazi, kuna michezo ya kukimbiza kuku.
Naam.
Tena ukimkamata kuku unamchukua unaondoka naye kama walivyoweka. Kwa hiyo
Michezo ya kukamata mbuzi hakuna?
michezo ya kukamata mbuzi hakuna, isipokuwa kumkamata kuku, kwa sababu kuku ana staili ya kumkimbiza.
Mkamata. Naam.
Unaweza ukamkimbiza pale unapotaka kumkamata, ukasikia akakupita miguuni. Kwa hiyo kidogo inaleta raha kidogo. Na kuna michezo ya kukimbia kwenye gunia, unaingia kwenye gunia ili uweze kukimbia, unawe staili ya kukimbia hivyo.
Aha. Naam. Aha.
Kwa hiyo mambo mengi yatakuwepo.
Naam, ewe mpenzi mtazamaji wa Masjid Riyadhwa, kama unavyoweza kusikia ni maneno ya imamu wetu hapa Sheikh Saidi. Uwanja wa Bandari, farasi, kuku, kukimbiza. Nimeuliza kukimbiza mbuzi kwa sababu najua siku ya kuchinja ukimkamata unaenda kumchinja, lakini kuku hachinjwi. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna swala la kumkimbiza mbuzi, na mimi ningejiandikisha na ningejitokeza kwenda kuhusiana na masala mazima ya kuweza kukimbiza mbuzi, nikamate nichinje ili nitekeleze ibada. Imamu, labda niseme tu vipi, mnyama amechinjika?
Mnyama amechinjika alhamdulillah.
Mashallah. Wa aina gani?
Mbuzi.
Wa mbuzi. Labda tuwaambie haraka haraka, kuna watu hawajui wanyama wanaochinjwa. Wanyama wanaochinjwa ni wanyama wa namna gani, wana aina gani na wana sifa zipi wanyama hao?
Alhamdulillah, wanyama wanaochinjwa ni wanyama, manake usije ukachinja ndege kama vile mbuzi na kondoo au ng'ombe, ikiwezekana hata ngamia. Basi na sio kwa mtu mmoja tu, kama ng'ombe au pengine ngamia, wanaweza wakachanga watu wawili, watatu, watano mpaka saba, wanaweza wakachanga wakachinja ng'ombe mmoja. Hiyo ruhusa ipo vile vile. Kwa hiyo hawa ndio wanyama ambao wanaochinjwa. Sije ukaenda kuchinja kuku ukasema nimechinja, nimepata suna ya kuchinja kuku. Hapana.
Na wanyama hawa wana sifa gani?
Mwekundu, mweupe, mweusi, wa bluu, wa kijivu, wa kijani, mwenye mapembe mawili, mwenye miguu, yani hebu tupe sifa kidogo za wanyama.
Mnyama anatakiwa awe mwenye kukamilika tu viungo. Viungo vyake viwe vimekamilika, sije kawafanya kama wale wanyama ambao wengine mwingine sijui kavunjika pembe au mwingine sijui kamkata sikio, sijui, lakini wanyama anatakiwa awe yuko vizuri katika viungo vyake vimekamilika.
Viungo vyake. Aha. Basi tambua kwamba mnyama anayetakiwa kuchinjwa kwa maelezo ya imamu ni kwamba amekamilika viungo, asiwe na kasoro, asiwe na aibu yoyote. Huyu ndio mnyama anayetakiwa. Ama masala ya rangi hakuna,
Masala ya rangi hamna.
sio kama kule tunapoambiwa bwana mlete wa mwekundu, si mlete wa
Hapana, hapana masala ya rangi yoyote, rangi yoyote.
rangi ni yoyote, Ya kijivu, nyekundu, nyeusi, ya bluu, njano, vyovyote vile unavyoweza kumpata mnyama wako maadamu hawe na sharti zilizotimia. Shukran. Naitwa Omar Said kutoka Masjid Riyadhwa TV. Imamu, shukran.
Asante.
Asante sana. Kila la kheri.
Amin.
Inshallah. Kwa hiyo utatualika, tutakuja kula kidogo.
Nakualikeni mje kula. Nakualikeni ndio nawaalika hivi.
Ndio utatualika.
Nakualikeni mje kula nyumbani kwangu Buza, sio hapa msikitini, hapana, nyumbani kwangu Buza.
Buza. Alafu tukishatoka Buza tunakutana bandari.
Tunakutana bandari. Mashaallah.
Inshallah, shukran.
Asante.
Inshallah.
Amin.
Kila la kheri. Haya ni maneno machache ambayo alizungumza Imam. Shukran. Kila la kheri, tukutane katika kipindi kinachokuja. Naitwa Omar Said. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.